Habarini ndugu zangu, mimi namshukuru Mungu naendelea salama, niko imara kuliko jana. Ninamshukuru Mungu anaendelea kuniimarisha siku hadi siku, na niwahakikishie hakuna kurudi nyuma. Unajua Mungu huwa anatupa nafasi hapa duniani kufanya tofauti, na unapopewa nafasi huwa unatakiwa uitumie kufanya tofauti. Na napenda leo nitumie fursa hii kuwasihi Watanzania wenzangu kokote kule mliko, wenye mapenzi mema na nchi yetu na wenye hofu ya Mungu, wazalendo kweli, ukiwa upewa nafasi ya kuleta mageuzi au mabadiliko katika eneo lililokuwepo au katika nchi yetu, itumie nafasi hiyo ipasavyo, kwa sababu usipofanya hivyo utadaiwa siku moja, kama sio hapa duniani basi siku ya hukumu.
Tangu siku ya jana Oktoba 6 ilitoka taarifa kwamba ndugu Humphrey Polepole ameweza kutekwa na watu ambao hawajulikani. Lakini pia kwa mujibu wa taarifa ambazo zimekuwa zikitembea mitandaoni, wamepata jina la mtu ambaye amehusika kumteka Humphrey Polepole. Lakini kwa mujibu wa taarifa za vyombo vya sheria bado havijathibitisha kuhusu hilo. Kwa hiyo na mimi pia kama mwandishi wa habari na pia sina mamlaka ama uwezo wa kuweza kutangaza hivyo. Mimi lengo langu ni kupatia taarifa ya kile ambacho sasa kinajili kuhusu wapi Polepole alipo na nani hasa ambaye pia amehusika. Kwa hiyo hayo yote kama yatawekwa wazi, basi pia utafahamu hapa hapa. Lakini muda huu natamani sasa nikupatie uchambuzi wa hichi ambacho kimejiri. Tunafahamu kwamba sasa hivi Tanzania ipo kwenye kuelekea kufanya uchaguzi mkuu kupata rais wa nchi hii. Lakini hichi ambacho kimetokea kwa sasa, kutekwa kwa ndugu Humphrey Polepole, lakini pia watu wengi wamekuwa wakipotea. Mimi basi niko hapa muda huu kupatia uchambuzi wa taswira chanya na hasi kwa wananchi wa Tanzania kuhusu swala la ndugu Humphrey Polepole kutekwa, na mpaka sasa pia haifahamiki yupo wapi, lakini kaka yake alisema kwamba ana chipu, kwa hiyo anajua pote ambako alipo na kinachoendelea. Kwa hiyo taarifa ni kwamba bado Humphrey Polepole yupo hai, licha ya kwamba pia picha ambayo ilitoka kwake ambako alikuwa anakaa siku ya jana ilionyesha damu nyingi sana imetapakaa chini, lakini ni kwamba ndugu Humphrey Polepole yuko hai mpaka sasa. Basi karibu sana katika uchambuzi huu ambako nitakufahamisha taswira chanya na hasi kwa wananchi wa Tanzania kuhusu swala la ndugu Humphrey Polepole kutekwa, na utafahamu pia, naamini pia utapata kitu kiundani kabisa, na mimi pia utafahamu nini hasa ambacho nimekilenga kukufahamisha kuhusu Humphrey Polepole na Tanzania kwa ujumla kuhusu ambacho kwa sasa kinaendelea. Nitaanza na mitazamo hasi ambayo watu wengi sasa huenda wakawa tayari wameanza kuijenga baada ya hili swala. Kwanza ni changamoto ya hofu na athari mbaya, ambapo kwa upande wa hofu, hifadhi ya usalama wa raia, hii naweza nikasema kwamba watu wengi sasa hivi wanaweza kutisha kuyachukulia matukio haya kuwa dalili ya utawala wa hofu ya kuongea, kwamba mtu anaweza kupatwa akiwa na mawazo tofauti. Hii pia inafuta uaminifu na kuzua wasiwasi wa usalama wa raia wa kawaida. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo kwa hichi ambacho sasa pia kimetokea, yaani ni taswira ambayo binafsi naweza nikakupatia kwamba hii pia imejenga hofu na hifadhi ya usalama wa raia kuwa ndogo sana kwa kitendo cha kufanya mazungumzo, kwamba watu wengi sasa wanaweza wakawa naona kwamba hii ni kama hali ya kutisha na kuyachukulia matukio haya kuwa dalili ya utawala wa hofu ya kuongea. Pili ambacho naweza nikazungumza ni kuhusu kupunguzwa kwa uhuru wa kuzungumza. Haikubaliani kabisa na mfumo wa demokrasia. Tunaona kwamba tukio la unyanyasaji au kukamatwa bila wazi linawaacha watu wachache ama watu waache kuzungumza na wasione thamani ya kuzungumza kabisa, na hii pia inaweza kusababisha watu wengi kujidharau isivyo na sababu, kuogopa kusema wanachofikiri, hasa pia kuhusu masuala ya serikali. Kwa hiyo pia hii ni kwa upande wa taswira hasi kwa wananchi, ambacho huenda Wanakitazama kwao kama sababu pia ambayo inasababisha Polepole ama sababu ambayo imemfanya Polepole kupotea katika mazingira ambayo hayaeleweki mpaka sasa hivi na wala hajulikani yuko wapi. Kwa hiyo hii pia inaweza ikawatengenezea watu ama kupunguza kabisa uhuru wa kuzungumza, ambao pia sio mfumo halisi wa demokrasia. Tatu, pia naweza nikasema kwamba matatizo ya imani kwa taasisi za dola. Hapa wananchi wanaweza kuanza kubadili mawazo ya kwamba vyombo vya usalama, polisi au vyombo vya upelelezi vinatumia nguvu kiholela bila kupata haki. Hii inaharibu uhusiano kati ya wananchi na taasisi za dola, ikiharibu ushirikiano muhimu katika usalama na haki. Kingine kama sababu ya nne ama taswira ya nne, naweza nikasema ni uchochezi wa mgogoro wa kisiasa au misaada ya upinzani. Tukio hili linaweza kuzua misukosuko ya kisiasa ambako baadhi ya watu wanaweza kukiona kama kitendo cha kukandamiza upinzani, basi pia kupigania haki na kuwaacha kwa utajirifu wa ghadhabu, na inaweza kuleta misimamo mikali mno na kuchochea vurugu au kugawanyika kwa kijamii kutokana na tukio hilo ambalo pia limetokea la kutekwa kwa ndugu Humphrey Polepole. Kingine pia, pointi ya tano kwenye taswira hasi kwa upande wa hichi ambacho kimetokea kwa ndugu Humphrey Polepole ni kuvuruga utulivu wa kijamii. Watu tofauti pia watashangaa au kuhoji au kupinga, na hii inaweza kusababisha maandamano, misuguano, usumbufu wa shughuli za kijamii au kiuchumi, hasa kama wananchi hawapati taarifa zilizothibitishwa, na hii inaweza kuhatarisha amani kwenye maeneo mbalimbali. Kwa upande wa Watanzania, hii ni taswira hasi namba tano. Namba sita, naweza nikasema kwamba matokeo kwa mwanzo wa kesi au kutojulikana hali, uvumi, kutoa habari zisizothibitishwa. Ukiwa na taarifa chache au wenyewe wanalazimika kutumia ushawishi wa mitandao ya kijamii, uvumi utaenea, ambako pia taarifa za uongo zinaweza kueneza hofu, hasira, uchochezi na watu wanaweza kufuata habari potofu badala ya zile thabiti, kuharibu utendaji wa serikali na usalama pia. Uathari kwa wabunge, waandishi wa habari, walinda haki. Hii pia naweza nikaichukua kama pointi. Tukio hili pia linaweza kuwasha hofu kwa wale wapinzani wa serikali, waandishi wa habari na wakosoaji wa serikali. Ikiwa hata mtu wa umma anaweza kupofushwa, ama raia wanawezaje? Hili pia linaweza kupunguza ujasiri wa kufanya kazi zao za uhuru. Hizi ni baadhi ya sababu za mtazamo ama taswira hasi kuhusu tukio la Humphrey Polepole kutekwa na kupotea. Je, Watanzania kuhusu swala hili la ndugu Humphrey Polepole wanalichukuliaje katika upande wa mtazamo hasi? Na hizi ni baadhi ya sababu katika mtazamo chanya kuhusu tukio hili ambalo limetokea kwa ndugu Humphrey Polepole. Moja, naweza nikasema kwamba kuamsha uelewa wa uwajibikaji wa serikali. Tukio kama hili linaweza kuwa chachu ya kutaka uwazi kutoka kwa serikali pamoja na vyombo vya dola kama polisi na upelelezi. Ni fursa ya kuhimiza wananchi wafuatilie mamlaka ili pia zifanye kazi kwa uwazi, kutenda haki na kuwajibika mbele ya wananchi. Kuimarisha misingi ya demokrasia nchini na hasa pia kwa kupelekwa ujumbe ya kwamba hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria na kwamba haki za wananchi ama haki za mwananchi zina umuhimu mkubwa sana. Kunaweza pia kuimarisha demokrasia zaidi hapa nchini Tanzania, na matukio yanaposhughulikiwa kama hili kwa njia ya haki vinajenga imani ya watu kwa mfumo wa serikali iliyopo madarakani. Pointi nyingine naweza nikasema ni kuhamasisha ushiriki wa kiraia. Hapa naweza nikasema kwamba watu wengi sasa wanaweza kuhamasika kushiriki zaidi, hasa kwa kufuatilia habari, kutoa sauti zao, kuuliza maswali, kwani wakiona tukio kama hili wanaelewa kuwa usikini kumaliza haki zao. Hii pia ni fursa ya kujenga jamii ambayo inashiriki kiutendaji wa maendeleo. Kingine pia ni kuzingatia ama pointi nyingine ambayo naweza nikaitazama katika upande wa chanya ni kuzingatia umuhimu wa ulinzi binafsi na uwajibikaji wa jamii. Matukio ya unyanyasaji au ukipigwa mnara vinaonyesha umuhimu wa kulinda usalama wa watu, hata hao wanaosema ukweli. Maelezo haya pia yanaweza kuhimiza wananchi kujenga mitandao. Maelezo haya yanaweza kuhimiza wananchi pia kujenga mitandao ya usaidizi, mitandao ya usalama kijamii na kujua haki zao. Kingine naweza nikasema ni kuhusu upanuzi wa mijadala wa kitaifa. Tukio kama hili la Humphrey Polepole kutekwa linaweza kuibua mijadala mikubwa ya kitaifa juu ya usalama wa viongozi, uhuru wa vyombo vya habari, usalama wa wananchi na ni lini mamlaka inavunjika taratibu. Inatoa nafasi yao au nafasi ya kujadili vizuri masuala haya katika bunge, taasisi za kiraia, vyama vya siasa, vyombo vya habari na kadhalika. Mwisho ambacho pia naweza nikazungumza kwa wananchi kuhusu hichi, watu wa Tanzania pia wasitumie ama wananchi wa Tanzania wasitumie tukio hili kuwashangaza ama kuogopesha, bali kulitumia kama onyo la kuzingatia haki, uwazi na wajibu wa serikali. Waelewe kwamba haki ya kuongea, usalama na uwajibikaji sio vitu vya hiari, ni misingi ya jamii ya haki. Wahakikishe wanapata taarifa sahihi kabla ya kueneza, kujiepusha na uvumi unaoleta hofu. Pia vyombo vya dola vishughulikie tukio hili haraka sana kwa uwazi na ukweli, na wananchi wajitokeze kushauri, kufuatilia na kutoa shinikizo la kidemokrasia na kubaki watulivu lakini wa ujasiri. Kusema ukweli bila kuhofia matokeo ni mojawapo pia ya njia za kujenga taifa zuri. Hichi ndicho ambacho pia na nimezungumza ama ndicho pia ambacho naweza nikazungumza kuhusu hichi ambacho kimetokea, hasa tukio la kutekwa kwa ndugu yetu Humphrey Polepole ambaye mpaka sasa pia haifahamiki alipo, na watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii wameviomba vyombo vya sheria pia viingilie kati kuhakikisha kwamba Humphrey Polepole basi anapatikana alipo na akiwa salama. Lakini kwa mujibu wa taarifa pia jeshi la polisi ambayo imetoka leo hii kuhusu kufuatilia swala Humphrey Polepole ni kwamba imesema kwamba jeshi la polisi kama lilivyotoa taarifa yake Oktoba. Hii ni barua ambayo imechapishwa na jeshi la polisi na imetolewa kwa vyombo vya habari. Wamesema kwamba jeshi la polisi kama lilivyotoa taarifa yake jana Oktoba 6, 2025 kwamba limeanza uchunguzi wa tuhuma zilizotolewa na Agustino Polepole ya kuwa ndugu yao Humphrey Polepole ametekwa. Jalada la uchunguzi lilifunguliwa jana hiyo hiyo. Pamoja na kukusanya taarifa mbalimbali, jeshi la polisi pia linaendelea kumtafuta Agustino Polepole ili aweze kuwapa ushirikiano au kutupa ushirikiano na kutoa maelezo yake na uthibitisho wa shutuma alizotoa kwamba afisa wa jeshi la polisi alihusika katika tukio alilolitolea taarifa kupitia mitandao ya kijamii. Hili inaenda sambamba na kututhibitishia kuwa Humphrey Polepole alikuwa ni mpangaji ama mkazi wa nyumba aliyodai kuwa utekaji ulifanyika. Imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Hii ni barua ambayo pia imetoka siku ya leo kutoka jeshi la polisi kuhusu jeshi la polisi kwamba bado pia linafuatilia kuhusu ndugu Humphrey Polepole yuko wapi. Na hicho naweza nikazungumza, na sasa naweza nikaishia hapo kukutaarifu hichi ambacho pia nilidhamiria kukufahamisha kuhusu mitazamo ya wananchi wa Tanzania ambayo kwa sasa huenda wakawa wako nayo baada ya tukio hili la ndugu Humphrey Polepole kutekwa na mpaka sasa pia haifahamiki yuko sehemu gani, lakini taarifa zaidi basi nitawafahamisha hapa hapa kitakachotokea. Cha msingi ni kwamba endelea kunitembelea kila siku na kila wakati kwa taarifa hizi zingine zaidi kutokea hapa hapa nchini Tanzania, lakini pia kimataifa.